Siku nyingine tena, kwa majina anaitwa Hildigrim Kasiti. Leo tutajadili kwa sababu gani watu wanakuchukia. Yeah. Kabla sijatoa sababu ambazo zinafanya watu wengi wanakuchukia, nianza kwa kusema kwamba hakuna binadamu aliyefanikiwa kwa kuogopa kusemwa, kuchekwa na kudharauliwa, ila wapo waliofanikiwa kwa kuvumilia yote hayo maneno, ya kejeli, hivyo wakafanikiwa. Kwa hiyo na kitu kingine, mafanikio sio kuzidi watu wengine, ila mafanikio ni kutimiza ndoto zako na kusudi lako. Hebu tuone sababu zinazofanya watu wakuchukie. Unaweza ukawa unajiuliza labda kwa nini watu wananichukia? Kwa nini watu wananichukia sana? Sijafanyia kosa lolote lakini wananichukia. Kwa sababu kuu nne ambazo zinafanya watu wanakuchukia. Sababu ya kwanza, una kitu ambacho wao hawana. Yaani hiyo ni sababu kuu kabisa, kwamba una kitu katika maisha yako ambacho unacho wewe, wao hawana. Wao hawana, ndio maana wanakuchukia. Inawezekana labda ikawa kipaji fulani wewe unacho, wao hawana, au labda tu the way unavyoongea na watu, the way unavyokubalika, many people love you, wanakukubali, wanakupenda, so wanakuchukia kwa sababu ya jinsi tu hivyo ulivyo na una kitu au kipaji ambacho wewe unacho, wao hawana. Yeah. Sababu ya pili, wao wanapitia maisha magumu, kwamba wao wanapitia maisha magumu, so wanatamani kila mtu apitie maisha magumu, kwamba wao kama wao walifeli maisha, wanatamani na kila mtu afeli maisha. Ndio ile msemo wa Kiswahili wanasema kwamba kifo cha wengi harusi, au kifo cha wengi sherehe. Yaani ukiona wenyewe wamefeli, wanatamani kila mtu afeli. So wakiona wewe umefanikiwa, wao wamefeli, so wanakuchukia kwa sababu gani? Huyu kafanikiwa, mimi nimefeli. Kwa hiyo hivyo. Na sababu ya tatu nasema, sababu ya tatu wanaona au wanaamini kwamba haustahili kuwa nacho hicho kitu ambacho wewe unacho. Yeah, yaani wanatamani wenyewe kwamba kila kitu wenyewe ndio wanapata afu usipate. Kwa hiyo ndio maana wanakuchukia. Yaani wanatamani wenyewe ni wao ndio wawe wanapata kila kitu, yaani wewe ukipata tu wao haustahili kuwa nacho hicho kitu. So ndio maana wanakuchukia. Wanatamani wawe wao kila siku wanapata wao, wewe haupati. Yeah. Na sababu ya nne ya mwisho, na sababu ya nne ya mwisho kwamba wamejaribu kufanya ambacho nafanya wewe, wameshindwa. Yaani kitu ambacho nafanya wewe leo, wenyewe wameshakijaribu tayari. Inawezekana wameshakijaribu tayari, umeona wenyewe wameshindwa, so wanakuchukia. Inawezekana labda elimu, wewe umesoma, umefanikiwa na umefaulu vizuri na umetoboa kimaisha, lakini wao walisoma lakini wakafeli. Kwa hiyo wakiona wewe umesoma umefaulu, wenyewe walisoma wakafeli, kwa hiyo wanakuchukia, kwa sababu wenyewe walitamani wawe kama wewe na walitamani wafanikiwe kama wewe, lakini wewe umefanikiwa, wenyewe hajafanikiwa katika kitu kile kile. Kwa hiyo hiyo inapelekea kukuchukia. Hizo ni sababu kuu nne ambazo zinafanya watu wengi sana wanakuchukia. Inawezekana ndugu, jamaa au marafiki wanakuchukia sababu ya sababu hizo kuu ambazo nimezichambua hapo. Yeah. Kuna Mr. Tel Mark aliwahi kusema kwamba unaweza ukawa unatenda mema sana lakini bado watu wakakuchukia. Yaani haijalishi kama unatenda mema kiasi gani, unafanya mema kiasi gani, lakini watu bado wanafanya nini? Wanakuchukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuu hizo nne ambazo nimekutajia. Yeah. Asanteni kwa majina, naitwa Hildigrim Kasiti. Yeah, see you at the top. You can rise again. Thank you.